Afrika Kusini ni nyumbani kwa baadhi ya mandhari yanayopendeza zaidi ulimwenguni. Kando na mazingira ya kuvutia, nchi hii imepambwa na tamaduni, rangi, mila na watu mbalimbali. Mpho Vackier, mhandisi na mbunifu mashuhuri kimataifa, anachunguza jukumu la utamaduni na uwakilishi wake kupitia miundo ya kisasa ya samani. Kwa kutumia rangi mbalimbali, mitindo na vifaa, kila bidhaa inayotengenezwa ni zaidi ya kipande tu cha samani.
We tell African stories through furniture.
Tunasimulia hadithi za Afrika kupitia fenicha. Samani zetu nyingi zimechochewa na hadithi za Afrika, urithi, utamaduni na nafikiri zaidi ya yote tunajitahidi kusimulia hadithi za utamaduni wa Kiafrika ili zisisahaulike. Nahisi kwa kuwa hatuandiki sana tamaduni nyingi za Afrika, nyingi ya hizo hupotea kwa sababu hazikuhifadhiwa vitabuni. Tunachofanya kwenye kituo hiki cha Urban Native, tunajaribu kuhifadhi kile tunachoweza jinsi tuwezavyo.
The way that we can.
Akizingatia misingi ya falsafa ya muundo wake, moja kati ya kazi zake za hivi karibuni hujumuisha mitindo ya kisasa na kitamaduni ya Kiafrika, kuanzia mahindi yanayotokea Afrika Kaskazini hadi mitindo ya kawaida iliyoundwa na wanawake wa Kizulu miaka ya 1930.
The things that we took from those traditional hairstyles, the textures that we took and we translated that into products through weaving. Or using
Vitu tulivyochukua kutoka mitindo ya kitamaduni za nywele ikiwemo maumbo, tulitumia ujuzi huo kuunda bidhaa kutumia ususi na pindo. Kwa hivyo vipengele vyote vinavutia ikiwemo rangi, mtindo na umbo. Tulizingatia hayo na tukajiambia, ikiwa wataka kuunda kiti kinachowavutia wateja wa sasa, hivi ni vitu ambavyo ungehitaji. Tulikusanya hayo yote na tukaongeza mitindo ya kisasa ya ubunifu. Ni hali ya kila mara kutaka kuleta pande zote mbili pamoja. Kama mhandisi, hali hii hunifanya kufikiria jinsi ya kufanya kazi yangu kwa njia tofauti. Mimi ni mbunifu na pia mama, hivyo ninapobuni, ninajiuliza, je, inapendeza na je, inafanya kazi? Hatujaribu kubuni vitu vya kupendeza tu. Nadhani watu barani Afrika wamekuwa wakiunda vitu, namaanisha kuna mafundi ambao wamekuwa wakifanya hiyo.
I think people in Africa have always been creating. I mean, there are amazing craftspeople who've just been just doing what they do.
Mmoja wa wabunifu hao ni Sifiso Shange, mbunifu wa samani na mambo ya ndani aliyeshinda tuzo. Kazi yake hujikita kwenye utamaduni wake, hujumuisha hadithi kwenye kila kazi, kutumia rangi na maumbo kuwasilisha hadithi.
Design to me is it's the solution of a lot of the problems that we have.
Kwangu ubunifu ni suluhisho la matatizo mengi yanayotukumba.
I say that because I saw that I was losing a lot of myself in terms of one, seeking to understand my culture.
Ninasema hivyo kwa sababu niliona ninajipoteza sana kuhusu ufahamu wa utamaduni wangu.
I said to myself, if there's one thing I'm really good at, it's design.
Nikajiambia kama kuna kitu ninajua sana ni ubunifu, na kama ninaweza kuutumia kujijenga, kuelewa utamaduni wangu na zaidi, basi nitakuwa natumia ubunifu wangu vyema.
And if I can use that to rebuild myself and find myself and find my culture and get to know more, then I'm obviously doing something right with design.
Nikagundua nilipenda sana samani, hivyo niliamua kuegemea sana samani za kisasa, kisha nijumuishe mitindo ya Afrika.
And I realized that I had such a strong passion for furniture and was like, yo, I'm going to find a way to celebrate, modern furniture because I love Scandinavian design, but then put myself into it and put a lot of this bold African touch into it.
Hayo yakifanyika, mambo yangefanyika nyumbani na ningeweza kuyasimulia kupitia samani.
And while that was happening, things would happen at home culturally, and I would find a way to tell these stories through the furniture.
Miongoni mwa hadithi hizo ni Uthando, ambayo kwa lugha ya Kizulu humaanisha upendo. Sifiso aliunda seva ambayo inawakilisha upendo wa wanandoa unaojumuishwa katika mifumo ya kitamaduni na maumbo ya kijiometri.
A friend of mine who was getting married, and him and his partner had been
Rafiki yangu alikuwa akiolewa, ndoa yao ikawa na pandashuka nyingi, ikiwemo mtoto wao kufariki, lakini waliendelea kuwa pamoja, na nilipenda tu uaminifu wa upendo wao. Nilichukua vipengele vya upendo wao katika swala la kile ambacho upendo ulimaanisha kwao, kisha nikaunda mifumo hii kwamba unajua, mapenzi ni safari na haina mwanzo wala mwisho mnapokuwa pamoja. Nilitumia mifumo ya jiometri kutokana na shanga kuashiria mwanamume, nikamweka mwanamume juu kuongoza na kulinda, na mwanamke nikamweka chini kwa sababu ndiye mzizi ya mahusiano. Kwa hivyo kuna hizi hadithi ninazotunga kutumia jiometri.
using the geometry.
Samani ya Mpho na Sifiso hutengenezwa haswa kutumia vyuma na mbao. Lengo lao ni kutengeneza vipande vya muda mrefu vitakavyodumisha mwonekano kwa miaka ijayo.
So the brand,
Kwa hivyo chapa ya Ethios ni sitaki kurudi, ni kuwa na seva hii moja na uilinde na uipende, Kwa sababu unahifadhi bidhaa zako spesheli humo ndani.
I don't want you to go and buy another server. It's about having this one server And then still special goods in there.
And for me personally,
Na kwangu binafsi na mwanangu akiwa raia wa Ubelgiji na Afrika Kusini, ni muhimu kujua kwamba yeye ni wa wafalme. Nilitaka sana kuwatengenezea urithi huu na kwa njia ya hadithi na pia ili waweze kujiona wakiwakilishwa katika historia yao.
So that they can see themselves and their history represented.
Iwe msukumo unatokana na nywele au utamaduni, uzuri wa samani zilizotengenezwa kwa weledi wa juu ni kwamba zinaweza kusimulia hadithi yenye maana muhimu ya ndani, kutengeneza urithi unaoweza kupitishwa kwa kizazi hadi kizazi.